Katika makala yetu maalum ya mwaka mmoja baada ya shambulizi la Westgate, Kenya imeshuhudia mashambulizi ambayo yametetemesha taifa hili kuanzia shambulizi la ubalozi wa Marekani mwaka 1998, shambulizi la Kikambala Novemba mwaka 2002 na shambulizi la Westgate mwaka jana. Kwa wakati huu wote vyombo vya habari vilitwikwa jukumu la kukufahamisha wewe kinachojiri, lakini katika hali ya utendakazi wetu unafahamu ni yepi wanahabari hupitia majanga kama haya yanapotokea? Francis Mtalaki anakueleza katika makala yetu maalum ya mwaka mmoja baada ya shambulizi hilo la Westgate.
Kenya kwa miaka mingi imeyumbishwa na mashambulizi ya kigaidi kuanzia shambulizi katika ubalozi wa Marekani mnamo mwaka 1998, hoteli ya Kikambala kaunti ya Kilifi Novemba mwaka 2002 na mwaka jana tarehe 21 Septemba. Ni matukio ambayo wengi waliyashuhudia na wengine kuyasimulia, na wanahabari ambao nyakati kama hizi huwa wa kwanza kufika katika maeneo ya tukio kuelezea habari na kinachoendelea. Ni katika majanga kama haya ambapo wanahabari mara nyingi hujipata wametegwa kwenye mtego hatari usiokusudiwa kuwalenga wao. Kujitolea mhanga huku kukiwa ni harakati za kuhakikisha hawapitwi na lolote.
Na Mohamed Mahmud, labda tu kuarifu watazamaji wetu wapendwa, ni kitu gani kimeendelea siku hii ya leo,
Wakati wa shambulizi la Westgate, wanahabari kutoka kila pembe walihatarisha maisha yao na kukaa ange katika maeneo yaliyopakana na jumba hilo la kibiashara kwa minajili ya kuhakikisha kwamba umepata taarifa za kina kuhusu yaliyokuwa yakiendelea. Na mwaka mmoja baadaye, wanahabari wengi bado wanazo kumbukumbu ambazo kwao pia zilisababisha athari kubwa hasa za kisaikolojia.
Tukio ambao siwezi sahau kamwe ni tukio la kufanyia kuzungumza na watu. Watu wanakupatia taswira waliopitia huko ndani, wanakuelezea kuwa mimi nimepoteza ndugu yangu, dadangu, bibi yangu, lakini wewe kama mwanahabari unajua hauwezi kurudisha mpendwa wake, lako tu ni kufahamisha wananchi.
I remember reporting about 2 or 3 times, but at some point it got really bad and I teared up because a family had just been told that they've lost their daughter.
na je, katika ile operesheni inaendelea vipi katika kuhakikisha kwamba wanaondoa vile vifusi?
Kwa waliofuata matukio hayo kutoka studioni, kibarua kikubwa kwao kilikuwa ni kuhakikisha wanapata kupitisha taarifa za uhakika kwa watazamaji.
We kept being interrupted on the earpiece. My director kept saying, "We have an update." And every time that would come in, my heart would sink because we were already in a situation where we're delivering tragic news. I really did not want to give people more bad news. And then I also remember waking up Monday morning and switching on the telly very early in the morning at around 4:30 a.m. And this thing was still going on. And I couldn't believe it.
The updates were changing every second. You know, it went from 19 suspects to 22. And then a few minutes later, it came back down to 12. And then, I mean, by the end of it all, there were actually 4 armed terrorists who had attacked Westgate Mall.
Katika kuikuza tajriba hii ya wanahabari, shambulizi la Westgate lilidhihirisha jinsi wanahabari na vyombo vya habari vimekomaa kuhusu jinsi ya kutangaza taarifa hatari na za kuvunja moyo bila ya kufanya hali kuwa mbaya zaidi.
There was a lot of scrutiny on how we did it on Westgate, because now people are also demanding a lot of accountability from the media. So I would sense, but media exercised the professionalism to the level they could.
The hours that we spent in the newsroom were many, and the event that we didn't know how it's going to end was also quite astonishing.
Hata hivyo, wapo waliokosoa vyombo vya habari kwa kuhisi palikuwa na ulegevu fulani.
The only way in which we can become reflective is when we sit down, analyze what has happened, try and learn the lessons, and then apply them.
From me, these fellows were killed by the KDF on Monday morning. It happened on Saturday. We finished them on Monday morning.
And the bodies are with the FBI somewhere.
Je, wanahabari wamejifunza nini kufikia sasa?
Once such a magnitude thing happens, personal security becomes important for you as a journalist. Yes, you have been sent to the site, but how safe are you as a person? Because after Westgate, remember, we are dealing now with a lot of cases of trauma, journalists who are so traumatized on what they saw there.
Ni lipi linalohitajika kurekebishwa?
We must improve our emergency response, especially information sharing.
Francis Mtalaki, KTN Leo.